Jamii zinazoishi karibu na chemichemi au vyanzo vya maji zimetakiwa kutafuta mbinu mbadala za kujikimu kimaisha badala ya kutafuta miti na kuharibu misitu kwa minajili ya kuni na makaa. Hali hii imesababisha kunyauka kwa maeneo ya chemichemi za maji katika kaunti za Pokot Magharibi na Elgeyo Marakwet, kando na kuchangia katika mabadiliko ya hali ya anga. Mwanahabari wetu Gabrieli Kudaka anatueleza zaidi kuhusu juhudi zinazofanywa ili kukabiliana na tatizo hilo, huku Kenya ikijiunga na mataifa mengi kuadhimisha siku ya kuhifadhi vyanzo vya maji duniani.
Katika eneo la Kanyerus mpakani mwa Kenya na Uganda katika kaunti ya Pokot Magharibi, biashara ya kuni na makaa imenawiri sana na ndio kitega uchumi kwa wengi.
Sasa mwaka hii hakuna mvua ilinyesha, hatuna chakula. Kwa sasa hii ndio watoto wanategemea ndio wakule.
Aidha, biashara ya mchanga inaenziwa na wengi hapa kutokana na soko la bidhaa hiyo katika nchi jirani ya Uganda, kilomita chache kutoka mpakani.
We cannot run away from it. It's happening around this area. And the reason we realize is because these are corridor, migration corridor between Kenya and Uganda.
Hali hii imechangia uharibifu wa vyanzo vya maji katika maeneo ya Pokot Magharibi na Elgeyo Marakwet, ambapo zaidi ya ekari 20,000 za maeneo ya chemichemi ya maji zinasemekana kuharibiwa.
Najua sisi tuko hapa.
Wataalam kutoka kwa mashirika yasiyo ya kiserikali wameanza kushirikiana na jamii husika ili kukabiliana na tatizo hilo. Mradi huu wa upanzi wa miche katika eneo la Sing'ore, kaunti ya Elgeyo Marakwet na pia Kanyerus ni miongoni tu mwa jitihada hizo.
In Elgeyo Marakwet County, the forest cover has highly reduced, and we are seeing that this area of Sing'ore Nursery Bed is going to be the center of excellence to produce the seedlings to be used in our schools, in our depleted forest, in our catchment areas, and also in our homesteads.
And even putting measures in place, talking to the county to put the relevant measures in place, like having people who can be able to prevent those people who are trading along this corridor, the transit corridor, to ensure that this charcoal burning and the firewood are not being taken to other countries.
I really seriously want to start beekeeping apiary here. So to benefit from this flora, there is a lot of flora here. There is water also.
The only major thing that is facing our wetlands, as land continues to be smaller and smaller in future, we are looking at the threat of encroachment into the wetlands.
Wadau wanasema juhudi hizo zimeanza kuzaa matunda. Maadhimisho ya kuhifadhi vyanzo vya maji yatafanyika kesho. Gabriel Kudaka, NTV.
Asante Kudaka kwa taarifa.